Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha taarifa kuhusu kuwafungulia tena Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny kuendelea kufanya muziki kama ambavyo tumeamini jana, kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alizungumza na shows ambazo zinatarajiwa kuendelea huko nchini Kenya kuonekana kwamba ziko kama ambavyo inatakiwa iwe. Lakini kutokana na hiyo, jana jioni baraza hilo limetoa taarifa kwa umma, barua ambayo inasomeka ikisema kwamba baraza la kanusha kuwaruhusu wasanii Diamond Platnumz na Ray Vanny kufanya onesho la sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekanusha habari zinazosambaa kwenye vyombo vya habari hususan kwenye mitandao ya kijamii kuwa limewaruhusu wasanii Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na msanii mwenzake Raymond Mwakyusa maarufu kama Ray Vanny kufanya maonesho nje ya nchi. Ikumbuke kuwa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018 baraza limewafungia wasanii hao kujishughulisha na sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi kisichojulikana kutokana na kutumia kwa makusudi wimbo wao wa Mwanza ambao umefungiwa na baraza kwa sababu za kimaadili. Baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii Diamond Platnumz na Ray Vanny kufanya onesho lolote lile la sanaa ndani na nje ya nchi. Aidha, baraza kwa mara nyingine linawataka wasanii hao kutii maagizo waliopewa na kuacha mara moja kupotosha umma kwa kusambaza taarifa za uongo kabla ya hatua kali zaidi kuchukuliwa dhidi yao. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Onesmo Kayanda kwa niaba ya katibu mtendaji wa BASATA. Na hiyo maana yake ni kwamba zile show ambazo kuanzia Embu, mkesha wa Christmas, baadaye Wasafi Festival Mombasa siku ya tarehe 26, kwa mujibu wa Baraza la Sanaa, Diamond Platnumz na Ray Vanny hawataki kutumbuiza katika show hizo. Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu ni inaonekana kwamba watatumbuiza kama kawaida. Sijui adhabu nyingine itakuwaje. Naona hii issue inaendelea kuwa nzito na inaendelea kuchukua ukurasa mpya kila siku zinavyokwenda. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.